Yes, mambo vipi? It's me again Silver Raca Badman Real Shata Singa Singa. Na issue kubwa ambayo nataka kuizungumzia kwa sasa hivi ni kuhusiana na Harmonize aka Konde Boy. Baada ya siku chache atamtangaza mwanamuziki mpya katika lebo yake ya Konde Gang, na wiki iliyopita nilikupa story kuhusiana na Country Boy kama nahisi ni mwanamuziki ambaye atajiunga katika lebo ya Konde Gang kutokana na sasa hivi kuwa karibu sana na Harmonize, na muda mwingi amekuwa akihudhuria pia katika activity zote ambazo zinahusu lebo ya Konde Gang. Na sasa hivi Harmonize ametangaza Father Night ambayo itafanyika tarehe 10, tarehe 11 ya mwezi wa 9 na itafanyika Konde Gang. Itakuwa tarehe 11 mwezi wa 9 2020 katika makao makuu ya Konde Gang kule Mbezi Beach, na atamtambulisha msanii mpya siku hiyo, na msanii huyo huenda akawa ni Country Boy ambaye anajiita Father of New Generation, na amekuwa karibu sana na hiyo lebo kwa sasa hivi tangia mwaka jana mwishoni, amekuwa karibu sana na lebo ya Konde Gang. Lakini issue nyingine ambayo nitakuzungumzia kuhusiana na Harmonize ni mwanamuziki Q Chillah ambaye amesema licha kufanya kazi na Harmonize kutokana na mambo yalikuwa sio rasmi katika mkataba, lakini Harmonize anapaswa kujivunia kufanya kazi na Q Chief kama vile amefanya kazi na Tupac. Q Chief amezungumza hayo jana katika show ya Big Sunday Live na anasema kwamba Harmonize amepiga hatua kubwa kwa kufanya kazi naye na ashukuru kwa zawadi aliyompatia. Anasema kumiliki Q Chief unamiliki matatizo ya dunia kwa sababu si wa bei rahisi. Anajua ni kitu gani anakifanya akiwa jukwani, na kumpa zawadi mtu haina maana ndio mgaie maisha yake. Anaheshimu kila ambacho Harmonize alikifanya, lakini pia Harmonize anapaswa kuheshimu kwa kila ambacho Q Chief alimfanyia huko nyuma. Kumbuka kwamba Julai 2019 Q Chief alipewa zawadi ya gari na Harmonize, na baada ya mwezi waliachia extended play yao ama EP ya Return of Q Chillah, na wamekuwa karibu, na baada ya hapo hatukumuona tena Q Chillah katika lebo ya Konde Gang, na sasa hivi hapo karibu tunaona Q Chief katika interview mbalimbali ambazo anafanya katika vituo vya habari kwa sasa hivi anakuwa anaenda against Harmonize. Sielewi kwa nini. Unaweza kunisaidia kwa kudrop comment yako hapo chini katika sehemu ya uwanja comment. Usisahau kulike pamoja na kushare.